السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Kwa mara nyingine katika ukumbi wa khairi na baraka, ukumbi wa Uliza Ujibiwe, muulizaji asema, naomba nifahamishwe kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga katika siku ya Jumatatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muulizaji mtukufu wa Kiislam, ikiwa jawabu la suala lako hili, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku ya Jumatatu? Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga katika siku ya Jumatatu kwa hikam mbalimbali, kama namna na kama jinsi ya adilla na ahadith zinavyotuonesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku ya Jumatatu kwa kuwa ndio siku ambayo kwamba aliozaliwa, kama namna ilivyokuja mapokezi kwa Imamu Muslim kutokana na hadithi ya Abi Qatada al-Ansari, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alipouliziwa kuhusiana na funga ya Jumatatu akasema, fihi wulidtu, ni siku ambayo kwamba nimezaliwa. Na miongoni mwa hikam ambazo zilomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ni mwenye kufunga katika siku ya Jumatatu ni kuwa katika siku ya Jumatatu ndio siku ambayo kwamba alioteremshiwa Al-Qur'anul Karim, kama namna mapokezi haya haya yaliyokuwa Muslim kutokana na hadithi ya Abi Qatada Al-Ansari yanavyoonyesha. Alipouliziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na funga Jumatatu kwa nini, akasema ndio siku ambayo kwamba niliyoteremshiwa Al-Qur'anul Karim, wa fihi unzila alayya. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa fihi bu'ithtu, na katika siku ya Jumatatu ndio siku ambayo kwamba aliyotumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Bali imekuja riwaya nyingine kwa Tirmidhi kutokana na hadithi ya Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asumulia Abu Huraira ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, matendo ya waja kila siku ya Jumatatu na Alhamisi yananyanyuliwa kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa uhibbu an yu'rada amali wa ana saim. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, napendelea matendo yangu yawe yatanyanyuliwa kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku mbili hizi, Jumatatu na Alhamisi, ili hali nikiwa niko katika funga, nimefunga. Hivyo baada ya kufahamu, ewe ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, ni uzuri ulioje tuwe tutajipamba na ibada hii ambayo kwamba ni sahali kwa yule ambaye kwamba alisahilishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada hii ambayo kwamba ni tukufu wallahi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ibada ambayo iliyo na nafasi kubwa kabisa ya kukufikisha wewe siku ya Kiyama uwe utaupata ujirani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote mwenye kujifananisha na watu basi siku ya Kiyama anafufuliwa na wao. Unaonaje wewe kujifananisha kwako, unajifananisha na ashrafi khalqi ala wajhi al-ardh, unajifananisha na kiumbe ambaye ali bora kabisa katika ulimwengu huu, ambaye ni Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajifananisha naye katika hili la kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, utakuwa uko wapi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bila shaka wallahi ni fakhri kubwa kabisa na ni sharaf kubwa kabisa. Amependelewa yule ambaye kwamba aliwafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kufunga katika kila Jumatatu na Alhamisi, huyo ametunukiwa zawadi kubwa kabisa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ingawaje kwa siku ya leo hatuionei thamani yake, ila siku ya Kiyama wallahi tutatamani lau umri wetu mzima tungelikuwa tumeutumilia katika kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie katika kila khairi, hakika yake ni mwezi Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.